Kwingineko, timu za Kenya zilishindwa kufuzu kwa michezo ya Olimpiki wakati wa mashindano ya dunia ya kupokezana kijiti baada ya kukosa kufuzu kwa fainali za mashindano yao mbalimbali mjini Nassau, Bahamas. Timu mbili bora katika raundi ya pili ya kufuzu zilijikatia tiketi ya michezo hiyo ya Olimpiki jijini Paris mwaka huu, lakini timu za Kenya zilipoteza fursa hiyo. Michezo ya Olimpiki mwaka huu jijini Paris itaandaliwa kuanzia tarehe 26 mwezi Julai hadi tarehe 11 mwezi Agosti.
Timu ya mita 100 kwa wanariadha wanne kupokezana kijiti ilimaliza katika nafasi ya 11 kwenye mchujo wa awamu ya pili kwa muda wa sekunde 39.15. Wanariadha wa timu hiyo walikuwa bingwa wa Afrika katika mbio za mita 100 Ferdinand Omanyala, Mike Mokamba, Mark Otieno na Meshack Babu. Marekani ilishinda mbio hizo huku Kanada na timu ya Ufaransa zikishikilia nafasi za pili na tatu mtawalia.
With Filippo Tortu, but the USA
Timu ya mita 400 kwa wanariadha wanne ilishikilia nafasi ya 14 kwa muda wa dakika 3 sekunde 4.83. Timu hiyo ilikuwa na Wiseman Were, Boniface Mweresa, David Sanayek na Kennedy Kimeu. Nafasi tatu za mwanzo zilitwaliwa na Botswana, Afrika Kusini na Ubelgiji.
in the 4x400 metres out of South Africa.
Timu mseto ya Brian Tinega, Mercy Chebet na Kevin Kipkorir ilimaliza kwa muda wa dakika 3 sekunde 18.76. Marekani ilitawala na kushinda mbio hizo huku Uholanzi ikitoa fedha, nayo Ireland ikafunga orodha ya tatu bora. Rahab Wanjiru, Vanis Kerubo, Joan Cherono na Diana Chebet walishikilia nafasi ya mwisho katika mbio za wanawake za kupokezana kijiti mita 400 kwa wanariadha wanne. Laura Mwangi nikiripotia Darubini Michezo.